Karibu. Waasi wa kundi la M23 wameripotiwa kupiga hatua kubwa kufikia mji wa Kamanyola uliopo kwenye mpaka wa DRC na Burundi. Ikiwa watafanikiwa kuuteka na kuudhibiti, basi utakuwa mji wa tatu miongoni mwa miji mikuu iliyopo mashariki mwa taifa hilo kutekwa katika mzozo wa hivi punde. Katika eneo la mashariki ya taifa hilo, kundi la wapiganaji la M23 linaloungwa mkono na Rwanda, ambao wengi wao ni jamii ya Watutsi, wanazidi kupiga hatua katika vita hivyo, huku janga la kibinadamu likiendelea kuwa baya. Watu 400,000 wamelazimika kutoroka makazi yao wiki za hivi karibuni. Waasi hao wameudhibiti mji wa Bukavu. Hii ni baada ya kuuteka Goma, mji mkuu zaidi wenye utajiri wa madini. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu 3,000 wameuawa huku mji huo ukiendelea kudidimia. Taarifa hii ya mwandishi wa BBC Orla Guerin inawasilishwa na Leila Muhammad, na tungependa kutahadharisha tu kuwa baadhi ya maudhui ni ya kusikitisha.
Ni safari ya ushindi kwa waasi wa kundi la M23, wapiganaji wanaojitambulisha kama wakombozi. Sasa wanadhibiti Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa ambao waliuteka katika wiki za hivi majuzi. Wapiganaji wa kundi hilo la waasi, wengi wao wakiwa Watutsi, wamekuwa wakijisogeza kwa utaratibu kwa miaka mitatu, huku wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Katika barabara za mji huo wa Bukavu tunaona miili ambayo ipo kote na wala haijazikwa. M23 inasema itarejesha amani badala ya kuleta vita. Lakini ushindi wao umepatikana kwa gharama iliyowaathiri wengi. Kwa mfano, Heshima ambaye kwa sasa anaishi kwenye hema katika hospitali iliyojaa watu jijini Goma. Heshima mwenye umri wa miaka 13 amepoteza mguu na wazazi wake pia. Anapata matatizo ya kusimama ili ndugu yake Tantine abadilishe mashiti kitandani. Na kwenye kitanda kilicho hapo kando, David mwenye umri wa miaka 15 na aliyepigwa risasi kwa bahati mbaya amelazwa. Tantine anasema waasi hao walimwacha Heshima kuwa yatima.
Ilikuwa dimanche yenye ilitupa ile bombe ni M23
Ilikuwa Jumapili pale M23 waliporusha bomu hilo.
yenye ilitupa bombe
Kulikuwa na mapigano baina yao na jeshi.
yenye balipiga ile bombe
Walirusha bomu na nikapoteza watu 6 wa familia yangu.
ni ba FARDC na M23.
Jijini Goma siku hizi waasi hawapendi kuonekana karibu na kamera. Vita vyao si vya kuhusiana na ardhi hii pekee, bali kilichopo ndani yake, madini muhimu ya teknolojia ya kimataifa. Makundi ya haki za binadamu yanawalaumu waasi na maadui zao, jeshi la Kongo, kwa kurusha makombora kiholela, ubakaji na mauaji. M23 imesambaza hofu miongoni mwa watu waliopoteza makazi na sasa wanaishi katika kambi za wakimbizi kama hii ya Bulengo, ipo katika mwamba wa volkeno. Waasi hao wanataka kambi hizo za wakimbizi wa ndani kufungwa pamoja na makundi yoyote ya kijeshi yanayojificha ndani yake.
Twebwe baraje ku cyumweru baratubwira baduhaye iminsi 3 tube tuvuye mu turangije rero tugira ubwoba cyane kuko iwacu nta hantu twaje, amazu rwose barashenye, nta nzu n'imwe ihari, kandi nta n'abahinzi bariho ngo batahira mu byo kurya, nta byo kurya biriyo.
Walikuja na kutuambia kuwa tuna siku 3 kuondoka, anasema Divine, akiendelea kusema kwamba wanahofia sana kwa sababu hawana pa kwenda. Nyumba zao zimebomolewa, na anasema kwamba njaa inawauma hapa, ila wanawezaje kwenda nyumbani bila chochote?
None rero twebwe twagize.
Tulishuhudia familia hii ikifanya hivyo. Yoyote anayedhibiti mali na madini hataiona faida yake.
The family are on their way now. They've told us it will be a 2-day journey by foot.
Familia hii sasa inaendelea na safari. Walituambia ni safari ya siku 2 kwa miguu. Katika kambi tumewaona wengi wanaoandaa mizigo wakijitayarisha kuondoka.
Around the camp, we've seen others who are packing up, getting ready to go. Many say they're frightened to leave, but they're also scared to stay.
Wengi wanasema wanahofia kuondoka na pia kuendelea kubaki. M23 sasa wanasema wanawahimiza watu kurejea nyumbani kwa hiari, ila hili linaonekana ni kama kulazimishwa kupoteza makazi tena katika miongo ya mzozo nchini DRC.
Huku mambo yakizidi kuwa magumu mashariki mwa DRC, tunaangazia mji mkuu Kinshasa ambapo kuna uhaba wa chakula. Agnes Penda ana taarifa maalum kuhusu biashara zinazotatizika kwa kukosa wateja.
Hii ndiyo taswira katika soko kuu la mji wa Kinshasa. Wachuuzi wamefungua biashara, japo bidhaa mbalimbali za chakula zinazouzwa kwa sasa sio nyingi kama ilivyo kawaida. Wakazi wa mji huu wanasema vyakula vimepungua na bei yake pia kupanda kwa zaidi ya mara mbili. Vyakula hasa vya kiasili vilikuwa vikitoka Goma na sasa tangu mji huo kutekwa vimekuwa nadra.
Ndiane Ntuna ni mmiliki wa mgahawa huu wa Gazelle ulioko jijini Kinshasa. Wateja hapa hupata vyakula vya kiasili, ila sasa Ntuna ana hofu kubwa. Mara ya mwisho mgahawa huu kupata wateja ilikuwa mwezi mmoja uliopita kabla ya waasi kuiteka Goma. Vyakula vya kiasili vilivyotoka Goma sasa havifiki tena Kinshasa. Mapishi pia yamepungua.
Restaurant haiingizi pesa yoyote, yaani tunaanza kuishi na franga ya traiteur. Vile tunapika maole, tunapika samaki fresh zinatoka Kivu, tunapika manjegere, tunaleta mashanza kula wanaita mashanza, tunaleta ugali wa mtama. Yani ile chakula yote hapa kwa kweli hatuna hapa na hatupati.
Chakula ya kwetu haiko, hakuna maharagi, hakuna ndizi, hakuna visamunyu, hakuna samaki ya kutoka ziwa Kivu, na inatutesa. Na hiyo yote wametambia kama ni kwa ajili ya vita ambayo inafanyika huko Goma na Bukavu, na sisi na ipi na airport nayo vile vile inafungiwa.
Kampuni za kusafirisha bidhaa hizo pia zimefungwa kwa sasa baada ya mawasiliano kati ya Kinshasa na miji inayotoa vyakula hivyo kukatizwa kufuatia mapigano. Wataalamu wanahisi mapigano haya ni funzo kwa serikali kuyaunganisha majimbo mengine ili iwe rahisi kusafirisha bidhaa za chakula wakati mgumu kama huu.
Kitu yenyewe tunapasha miali tuko nayo haiko sema tunakosa chakula, tunakosa njo manjia ya chakula ipite fasi yote Mkongo. Problem ya logistic njo enye tunapasha angalia.
Hali ya ukosefu wa chakula katika maeneo yaliyotekwa ni mbaya zaidi ya hapa. Wakazi wa mji wa Bukavu uliotekwa na M23 mwishoni mwa wiki jana wameambia BBC kwamba hakuna vyakula masokoni baada ya waasi kuyapora wakati wa uvamizi. Shirika la Chakula Duniani limeshutumu vikali kuporwa kwa tani 7,000 za chakula cha msaada mjini humo, jambo linalofanya kuwa vigumu kwa wakazi kupata chakula. Agnes Penda, BBC.
Viongozi wa M23 ni kina nani hasa? Hii hapa tathmini ya kina.
Tuanze na Sultani Makenga ambaye ni kamanda wa kundi hilo la M23. Alizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1973 huko Rutshuru, Kivu Kaskazini, na ni wa kabila la Watutsi. Ushiriki wake katika masuala ya kijeshi ulianza mapema miaka ya 90 aliposhiriki katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Rwanda kama sehemu ya jeshi la wazalendo wa Rwanda RPF. Baada ya CNDP kuunganishwa na jeshi la Kongo, alijitenga mwaka 2012 na kuongoza vuguvugu la M23, lakini wamerejea tena mwishoni mwa mwaka 2021 chini ya uongozi wa Makenga. Kwa upande wake, Corneille Nangaa, huyu ni mwanasiasa aliyebadilika kuwa kiongozi wa waasi. Alizaliwa tarehe 9 Julai mwaka 1970 katika jimbo la Oriental. Aliwahi kuhudumu kama rais wa Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi CENI, akisimamia uchaguzi wa rais wa mwaka 2018 ambao ulizingirwa na madai ya udanganyifu na wizi wa kura. Akiwa nje ya nchi, alianzisha muungano wa Mto Kongo Alliance, muungano unaowaunganisha wanasiasa wa upinzani na makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na M23 dhidi ya serikali ya Kongo. Na je, Makenga na Nangaa walikuja pamoja vipi? Tangu ushirikiano wao ulipotangazwa mwishoni mwa mwaka 2023, M23 imeongeza mashambulizi yake ya kijeshi na kuchukua udhibiti wa Goma Januari mwaka 2025 na Bukavu Februari mwaka 2025, miji hii mikubwa katika eneo la mashariki mwa DRC. Ushirikiano wa Sultani Makenga na Corneille Nangaa unawakilisha mchanganyiko hatari wa mashambulizi ya kijeshi na malengo ya kisiasa, ukibadilisha mwelekeo wa mgogoro wa DRC.